Mtazamaji, tupo hapa katika soko la Buguruni na kama unavyoweza kushuhudia wanachama na mashabiki wa Young Africans wapo hapa katika kuendelea kuzifanya hamasa kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman.
Anze yoyote tusikwetu shega.
Bwana Movich hapa.
Anze yoyote tusikwetu shega.
Kaka, mambo vipi?
Oh!
Mko katika furaha kubwa sana.
Anze yoyote tusikwetu shega. Hatari kaka bwana.
Anze yoyote.
Anze yoyote yule, sisi kwetu shega. Sisi tunaita wananchi mashabiki wa Yanga tunahitaji kushangilia ushindi. Aanze yoyote, yoyote unamjua wewe. Yoyote pale mbele, sisi tunataka kushangilia
Akiwa ndani ya uzi mpya.
ndani ya uzi mpya, lakini kocha mpya, pira la Kijerumani. Najua ili pira wengi hamjawahi kuliona. Sasa tarehe 26 tunaenda kulitambulisha rasmi kwa Watanzania. Yaani kwanza mfumo wenyewe umebadilika. Wewe ulikuwa unazoea sijui mabeki watatu nyuma, mara 3 4 2 sijui mara 4 4 2 sijui. Sasa hivi Yanga tuna mfumo mpya.
Unaitwaje huo?
Yaani huo 2 3 5. Mabeki wawili tu nyuma, Baka na mwenzake nani? Jobo. Basi yani Diarra, Baka na Jobo wamemaliza. Alafu watatu wa katikati, Aucho pale, alafu pembeni yao, pembeni huku Lomalisa, alafu wengine wote mbele.
Ukiwa na maana kwamba
Mbele mbele yao. Yani nataka tushangilie ushindi mwingi, ndio maana mbele kuna watu watano kule. Yani gusa achia, imwage mbele, ndio mpira wa Kijerumani huo. Gusa achia, iweke mbele, twende kwao.
Lakini kuna baadhi ya watu wachambuzi pamoja na mtani wenu wanasema kwamba ujio wa kocha mpya huenda ikawaathiri nyie kutokana na kocha kuja na bado hajazoeana na wachezaji.
Nikwambie tu wachambuzi wanazungumza kwa matakwa yao wenyewe. Si kama unanielewa. Yeye yuko pale kazini, kazi yake ni kuchambua, lakini huwezi kumchambua kocha ambaye hajafika katika timu husika. Kocha anapimwa na mafanikio kwenye timu yake. Kunao mfano mwingi sana mzuri wa makocha ambao waliingia katikati ya msimu na akaenda kufanya vizuri. Yuko wapi Thomas Tuchel ambaye alifukuzwa PSG baada ya kufika fainali, hakufanya vizuri, akaja Chelsea akaingia katikati. Mwaka huo huo Chelsea anakuwa bingwa wa UEFA Champions League. Roberto Di Matteo yuko wapi kaka? Kwa hiyo nikwambie tu, hayo ni maneno ya watu. Kocha mzuri akienda kwenye timu nzuri anafanya vizuri. Inategemea ni timu gani. Ukiwa na timu ndogo ndogo kama zile za kina Johnny Bravo ndio unaweza usifanye vizuri. Lakini Yanga ina quality ya wachezaji wengi wazuri. Sasa kwa nini usifanye vizuri ndugu yangu?
Movich, mpaka sasa hivi hamasa umeonaje kuelekea katika mchezo huu wa National
Bwana hamasa, mashabiki wameitika. Tumeanzia Buguruni. Umeona hapa umati wa Muhammad huu wanakata tiketi. Kila mtu ana hamu ya kwenda kumwangalia mwalimu mpya wa jina wangu Ramovic.
kocha Kijerumani
Pila ya Kijerumani itakuwaje? Kwa hiyo wewe ambaye bado hujakata tiketi mpaka muda huu, tutalaumiana. Yaani tutalaumiana kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kuna matukio ambayo lazima uwepo pale. Unajua yule kocha anajirushaga yule kwa mashabiki, anakimbia alafu ni dake. Watu we.
Pale
Babu hilo goli la tatu hilo Prince Dube anapiga hat-trick tarehe 26. Watu we. Sasa uko kwenye kibanda umiza huwezi kufaidi vizuri. Pengine labda watu wanatoka Mwanza wanakuja kuangalia pila la Kijerumani. Wewe uko Dar es Salaam mpaka sasa hivi tiketi huna, alafu baadaye simu nyingi, Movich nisaidie tiketi, mimi nakusaidia vipi? Mimi ndio nishasema sasa hivi mpira wa Kijerumani ni makofi tu. Yaani mimi usinisumbue kwa sababu tunafanya hamasa, hutaki kupata tiketi. Alafu baadaye niko kwenye stare yangu pale ya kushangilia, leo tiketi napataje? Unataka kupata vipi? Yaani ni makofi tu.
Movich, umemtaja Dube na kuelekea mechi hii
Oya, Movich tiziwe. Oya, sikiliza. Wakati kocha anatambulishwa aliitwa Ramovic na huyu ndio Movich na Migodizic.
wewe nani? Movich kuelekea katika siku hii amepewa Prince Mpumelelo Dube. Kwako
Bingwa wa anakuwa huku anatabasamu, tunaenda kumfungua. Kuna watu wanajifanya wanajua kumziba. Kuna watu wameenda nani switch zao, sisi tunatoa password. Na sasa hivi mashabiki wote wa Yanga tumeungana. Wao kwenda kwa Sheikh ameenda, aloenda kwa Bwana Yesu asifiwe ameenda, waloenda kwenye imani zao za kipagani wameenda.
hamtaki utani.
Tunataka timu yetu ifunguliwe, Prince afunge magoli mengi. Yale mambo ya kuchezea chezeana, sisi Yanga ndo mabingwa. Tunao mashabiki wa Yanga wako Sumbawanga, huko wako Tanga, wako wapi? Afu wewe wapo wewe uje utuchezee
Ukizungumza hivyo Movich una maana gani kwamba Dube kuna watu walikuwa wanafanya mazoezi
Dube South Africa alikuwa anafunga, alafu kaja hapa tu ghafla Dube, unajiuliza Dube kuna nini?
ghafla
Kwa sisi ambao tumeenda
mkaangalia
sisi, mimi unajua mimi ni Mkristo. Sio Mkristo sana ile ya kusema vile, lakini nafanyaga sana maombi. Nimefunga nikaona kabisa kwamba kuna sehemu haijakaa sawa. Kwa hiyo kwa Dube.
kwa Dube.
Kwa mimi kwa imani yangu nimeendelea kupiga sana maombi.
Na nimekanyaga mafuta na ninayo mafuta, nilimpelekea Dube mafuta haya hapa. Kaweka. Kwa hiyo kuna wengine wana imani zao nyingine, hatukatazi, sisi tunahitaji nguvu. Yani sisi sasa hivi hatucheki na, yani ninapotaka swala letu la kimataifa, sisi hatucheki na mtu. Na nikwambie tu, Mwalimu Ramovic TS Galaxy hajawahi kufungwa alipokuwa South Africa. Hii rekodi wachambuzi si kwa nini hawa.
Kwa hiyo kufungwa na rekodi zimevunjwa, wanasema kwamba
Hajawahi kufungwa, ngoja, hajawahi kufungwa na timu kubwa. Hajawahi kufungwa na timu kubwa.
timu kubwa.
Sio Orlando, sio Kaizer, sio Mamelodi kuanzia 2021 nakupa. Na sisi tunaenda kwenye michuano mikubwa, ndo mechi zake hizo. Sisi michuano yetu hatukutani na timu yenye jina kama la binadamu. Unakuta mtu anaitwa Johnny Bravo. Sasa Johnny Bravo unaenda kucheza naye kitu gani?
Wakina nani wala kuna
So, watajua wenyewe. Sisi michuano yetu sisi ni mikubwa. Kampa tena unasikia pale wakina Al Hilal, wakubwa, magiant wako huku. Si unaona beji hiyo? Ila kuna watu yani niwaambie Mtanzania ambaye unaipenda nchi yako, ukiikuta hii jezi au ile jezi ya gold au ile jezi nyingine ya kijani iko katika michuano midogo ya shirikisho, katoe taarifa polisi, kuna milioni 50 zawadi pale.
na wao nao mbona kama
Katoe taarifa kwa yoyote yule, kwa sababu jezi hizi ni jezi za kimataifa.
kwa yoyote.
Wewe unachezaje Ndondo Cup jezi kama hizi? Beji kama hiyo unaichukua, niazime, niweke hapa, nipige picha, nitaitoa. Kwani hujashiriki wakubwa? Dada deki.
Movich, kwa kumalizia, jana wakati mtani anafanya mazoezi ya mwisho kuna vurugu zilitokea, lakini moja kati ya kitu ambacho watu wengi walijiuliza maswali ni nyie kuhusishwa katika ugomvi.
Sisi tunahusiana na kitu gani? Sisi tulikuwa kwenye hamasa. Yule, ngoja nikwambie.
Wanaonekana kama mnacheza nyie.
Yule sasa hivi kawa kama last born. Kama mpira umemshinda akacheza.
Siboni huyu mwanao Kevo?
La, last born si mtu anaedeka, mtu wa mwisho. Kama mpira umemshinda akacheze nani pool table. Maana pool table ndo amgusani. Wewe jana wamewafungia watu vyooni nasikia. Mtu mwenye uwanja, wewe uwanja wa Chama cha Mapinduzi, lakini halmashauri wameichukua Pamba, Pamba iko chini ya jiji. Watu wanafanya shughuli zao, unawafungia watu. Mnataka mfanye nini uwanjani? Mnataka mchome uwanja au mnataka mfukie mambo yenu?
Sema kwamba wao kwa kuwa ndio wenyewe.
Oh, tumepewa pichi, pichi sio huko. Mimi nikwambie, mimi nimepata bahati nzuri sana kutembea na Yanga mikoani. Kuna muda ikifika, mwalimu anawaruhusu, lakini kuna muda ukifika mnaambiwa ndio. Hata nyinyi waandishi mnaambia jamani tupisheni. Haimaanishi kwamba katika ule uwanja watu shughuli nyingine zisiendelee. Pale kwenye pitch mwalimu anahitaji mambo yake, ila wengine waliokuwepo ofisini watafanya shughuli zao. Sasa wewe watu wanafanya mambo yao, unaenda unawafungia. Anakuja polisi, anakuja na mkuu wa mkoa kwa sababu ndo mwenyekiti wa usalama. Oh, una majungu kibao wamemchafua na wamemkuta tu kwa sababu yule ni mwananchi mwenye roho nzuri na mwenye tabia nzuri. Wao walikuwa na mkuu wa mkoa hapa, alikuwa na kadi kwenye benchi la ufundi. Ushakuona sisi tunalalamika?
Hamjawahi kulalamika.
Au ushakuona sisi tunalalamika? Sisi tunajua mpira. Haya, wewe unaenda mkuu wa mkoa wa Mwanza akafanya nini? Unafungwa mara 4 mfululizo. Mkuu wa mkoa wa Mwanza alikuwa da. Akili.
Movich, kwa kumalizia, wewe Azizi mwanao.
Naam. Na.
Bibi, simu alipata?
Ana?
Simu alipata?
Ai bwana, simu ya bili unajua ubaya wezo wameiba simu ambayo ni ya gharama kubwa alafu inafuatiliwa. Sijapata taarifa vizuri lakini naamini inafuatiliwa. Kwa hiyo mwenye yoyote ambaye kalichukua kwa bahati mbaya, maana hatuwezi kusema kwa bahati mbaya, airudishe tu. Unanitafuta hata mimi bwana, mpelekea Azizi, basi tutamfikishia, ila utakamatwa. Yaani zile simu huwezi, yaani itakamatwa alafu mwisho siku mambo yatakuwa ni mambo ya hovyo. So hujamkomoa mtu analipwa milioni 50 unamkomoa vipi blaza?
Bana, shukrani sana.
Simu ya milioni 6 kwenye milioni 50 abaki 44.